Yes, tukiwa tunaendelea kufuatilia zile updates za usajili ambao unazidi kutikisa, tunaarifiwa kwamba Young Africans tayari wameshina saini ya moja kati ya washambuliaji hatari zaidi ambaye pia ni namba 10 ya kutegemewa kutoka pale klabu ya Stade Malien kutoka nchini Mali, na huyu si mwingine ni Lassine Kouma ambaye ana umri wa miaka 21 tu, ikiwa ni ingizo jipya ambalo linakwenda kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki ambaye pia alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji tegemezi zaidi katika klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa unaambiwa usajili wa Lassine Kouma kutoka pale Stade Malien, bwana, imekuwa na historia kidogo, sababu tunaarifiwa ya kwamba jamaa alianza kufuatwa na klabu ya soka ya Simba, Simba Sports Club kwa ajili ya kuhitaji huduma yake, lakini kwa sababu yeye hana udhoefu sana na ligi ya Tanzania aliweza kuwasiliana na golikipa wa klabu ya Yanga ambaye tunafahamu kama Djigui Diarra ambaye pia ni raia wa nchini Mali. Sasa baada ya kuwasiliana naye na kumuuliza ipi ni the best team kwa upande wa ligi ya Tanzania, Diarra alimwambia kwamba Young Africans ndio best team, lakini baada ya hapo Djigui Diarra tunaambiwa kwamba aliweza kumfuata rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said na kumwambia kwamba kuna kijana ambaye ni hatari sana, ni kijana ambaye anaupiga mwingi kwelikweli na anacheza namba 10. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwa Young Africans kuweza kupata mbadala wa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Djigui Diarra alimwambia rais wa klabu hiyo bwana afanye haraka ikiwezekana aingilie kati ya dili hilo, na hivyo na injinia akawa hajafanya makosa, akaamua kweli kuingilia kati, na mwisho wa siku kijana Lamine Kouma aliweza kusaini kandarasi ya miaka 2 na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na muda wowote kwanza sasa klabu hiyo itaweza kumtambulisha rasmi kama mchezaji mpya ambaye anajiunga na msimu huu wa 2025 2026. Nikusihi tu mwanafamilia wa Pro TV uendelee kuungana nasi na uendelee kuwa nasi kupata zile updates zote za kimichezo na usajili ambao unaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni hayo tu ambayo nataka nikutaarifu mwanafamilia wa Mwaki Sports. Tuandikie maoni yako kwenye comment section, usahau kusubscribe, kulike na kudrop comment, lakini pia kushare video zetu ili na wengine waje kutazama. Hadi wakati mwingine, kwa sasa na kuachana hii hapa.